Mzima weye, mambo yanasemaje?
Alhamdulillah. Poa kabisa Dawifi.
Tarehe 20 ndio hiyo inanukia nukia, chache sana.
Nakwambia bado siku chache sana sana kabisa.
Tuambie dhamira ya tarehe 20 ni ipi?
Okay, dhamira ya tarehe 20 Dawifi ni kuleta awareness kwa wanawake kuhusiana na masuala ya afya. Tunapozungumzia afya ya mwanamke tunazungumzia afya ya Dada K Dawifi.
Ndio. Tunapozungumzia Dada K tunazungumzia wanawake sasa hivi mmeibuka wengi kuweka vitu ambavyo sio sahihi katika sehemu ambayo ni Mwenyezi Mungu ameipangia vitu vyake vya kuweka.
Yes.
Kwa hiyo elimu tunaenda kuitoa ni kwa sababu la wimbi kubwa ambalo limeibuka la kumfanya Dada K anawekwa kila kitu. Dada K sio mboga jamani.
Anaungwa kama kachumbari.
Tutakuwa nini na nini siku hiyo pamoja na nani Dada K?
Yani pamoja na Dada K, lakini kutakuwepo kuna mwanadada kutoka Unguja wanamuita Sabra Machano.
Ndio.
Kwa hiyo yeye atakuja kuzungumzia mwanamke unawezaje kusimama unapoambiwa kwenye masuala ya ndoa, uvumilie vitu gani ambavyo vinaweza kuvumilika na vitu gani haviwezi kuvumilika.
Ndio.
Kwa hiyo atakuja atatupatia darsa uso kwa macho, yani live live. Umeona?
Kipi uvumilie kwa mumeo?
Ehe, na kipi hakivumiliki kwa ajili ya watoto.
Kipi ukae?
Nasikia mimi nakaa mwenzangu watoto, siwezi kutoka watoto, unatukanwa, unapigwa mama.
Unatoka jicho. Unatoka jicho.
Umo mama, watoto Dawifi, watoto.
Watakula nini nikiondoka?
Eti mbona wewe unakula?
Watakula nini?
Umeona, kwa atazungumzia hayo, lakini pia kuna Sabra Mami the Brand. Na yeye atazungumzia namna ya kuanza upya baada ya misukosuko ya kwenye ndoa.
Atazungumzia nini yeye? Bila kutetereka.
Bila kutetereka. Yeye katoka kwenye ndoa yake, lakini atakuja kuzungumzia namna ya kusimama upya baada ya misukosuko yote ya ndoa. Umeona? Lakini pia atakuwepo Hilda Kisoka, yeye atakuja kutupa chakula cha kiroho.
Ndio.
Ehe, atakufanya ujitambue mwanamke, ujue thamani yako, ujue wapi unaanzia. Umeona? Atakuwepo Salome Mwafongo, yeye pia ni counselor wa masuala ya ndoa.
Ndio.
Ehe, ana taasisi yake ya Proud Wives. Kwa hiyo atakuja kuzungumzia wanawake.
Na
Yaani siku hiyo ni siku yetu Dawifi. Na MC mwenyewe atakuwepo Sakina Walioka.
kwenye mambo yetu. Mimi hapa mama wa dawa yao hafkati wa bara na pwani, mtoto wa mama Sakina nitakuwepo.
Ndio. Ndio.
Nikiwa na mimi natoa nondo huku nakupa shughuli nzima mambo yatakavyokuwa.
Ehe. Kabisa.
Na burudani kama kawa.
Jamani, burudani kwa Ishwe Dawifi kuimba sijui.
Ishupa hiyo ina wenyewe hiyo.
Hiyo ina wenyewe.
Kwa hiyo ishu pambe kutoka kwa Hanifa Maulid Jikela Chui tutakuwa naye pale akiburudisha, au nina majeshi kila upande, utanisemea wapi dogo wewe.
Ndio. Ehe.
Pia tutakuwa na
Lakini pia tutakuwa na kibao kata kutoka kwa Aisha Mapoz, anatokea Tanga, Kigoma Raha.
ndio
Kwa hiyo tutajiachia hapo baada ya kupata elimu.
tutajiachia pale kidogo ili miili ikae sawa.
Ehe, tushajua manufaa ya Dada K, anatakiwa aweje, tunajua tunaanzia wapi baada ya mitikisiko ya maisha. Kwa hiyo tunaenda kuanza mwaka tukiwa tuna nuru, tuna furaha na tukiwa tumejiachia.
Ndio. Ndio.
Maanake si unajua baada ya masomo burudani.
Kwa jamani, kutakuwa na vijora, nitakuwa navyo mama wa NG'ARING'ARI.
Ndio.
Vitakuwa pale. Kwa hiyo wewe ukishakuwa umevaa nguo yako vizuri black tunaoenda nayo, alafu baadaye jua kuna kijora. Kwa hiyo ukifika pale utajiachia.
Kwa sababu raha, oh yes, kwa sababu tunaanza na masomo, sawa?
Muda wa kufika sasa wa
Tunaposema masomo kwamba tutapata burudani kidogo, lakini masomo ni kwa wingi. Yaani pale mwanamke mwenzangu unakuja kujifunza.
Ndio.
Umeona? Baada ya kujifunza, lakini raha ya burudani, kuna muda wa mapumziko.
Ndio.
Baada ya mapumziko kuna kula Dawifi.
Ndio.
Kuna kunywa Dawifi.
Tutakula kumbe, tunakunywa.
Tunakula, tunakunywa, ndio.
Kwa 30,000 hiyo hiyo. Na hapo hawajapita kwangu. Akipita kwangu nina punguzo langu la 20,000.
Hawajapita kwako. Mama akipita kwako.
NG'ARI NG'ARI, jamani, ukipita kwangu pamoja na mambo yote anayosema King Mama, lakini kwangu mimi ukija kununua tiketi kwa sababu ya NG'ARI NG'ARI ya Clouds TV, basi mwanamke nataka upate elimu, lakini pia kwa ajili ya afya yako ya sehemu za uzazi unazoziharibu, nataka uipate, basi nitakupa mimi kwa 20,000 tu, ambako atakula, atakunywa,
Ndio. Atakula, atakunywa, atapata elimu, alafu unapata kusalimiana, unakaa meza moja na Dawifi, unapata burudani.
atapata burudani na burudani. Ndio.
Yaani vyote hivyo unavipata siku hiyo.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi alhamdulillah, kila kitu kiko sawa. Maizangu wanaonisikiliza, wanawake wenzangu, kama wananisikiliza, kuna ofa Dawifi kavunja bei. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke na unapenda kuja kupata elimu hii, unapenda kuja kubadilishana mawazo na wanawake wenzako siku hiyo, basi usisite kupiga simu namba ya Dasakina, Dawifi mwenyewe, original mwenyewe, wa ukae mwenyewe, atakupatia tiketi yako kwa shilingi 20,000.
Ami. Kabisa.
Lakini ukija kwangu kwa namba 0716617777 utapata tiketi yako kwa shilingi 30,000. Usiache kuja kwa sababu siku hiyo sio siku ya kukosa.
Sio siku ya kukosa. Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa. Wasanii wetu wako sawa.
Coordinator anaweka mambo vizuri.
Coordinator Moni Chereko mwenyewe yuko sawa.
Yuko sawa.
Mdogo wako mwenyewe kaishashona.
Kivazi kashashona. Maana
Safari hii ni mwendo wa suit.
Anakula suti.
Black, white.
Kabadilika Moni.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Mikakati ikoje?
Kwanza nataka kukuambia dada Sakina, hii ni event ya kufunga mwaka. Na nataka niwahakikishie wanawake kwamba hapo hawaji tu kukutana na King Mama kwa ajili ya kupata elimu ya afya uzazi, ila wanakuja kupata vitu vingi, wataondoka pale wakiwa full package.
Ndio.
Kuna wanawake mbalimbali watakuja, watatoa mambo mbalimbali ambayo yote kiujumla yanawajenga, yanajenga binti au mwanamke katika kujikomboa katika sekta mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Lakini sote tunafahamu msingi mkubwa ni afya. Ndio maana target yetu imekuwa ni afya, na ndio maana King Mama mnajua mambo yake yale, afya ya mwanamke iko wapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale tutapata kujua vitu vingi kwa kuonana, lakini kubwa zaidi wafanyabiashara watapata fursa ya kuweka biashara zao na watu watapata kuziona na kuzitambua na kuzinunua. Nataka niwahakikishie maandalizi yako vizuri, tuko 80%, kila kitu kiko sawa sawa, kiko bie, tiketi zipo, mambo yako ng'ari ng'ari kabisa,
Kiko vyedi. Mambo yako ng'ari ng'ari. Pambe kabisa. Basi sisi tu najua surprise pia ziko nyingi ambazo watu wataziona tarehe 20.
za kutosha. Ndio.
Ndugu MC niko tayari, mimi nataka tuvae sare. Na usiku tunavaa diplomatic mdogo wangu. Mambo yamekuwa safi kabisa. Nasikia una suti kali.
Mashallah. Mashallah.
Suti hiyo hatari sana. Kimama ndo designer wangu hapa.
Hey, hivyo. Basi na mimi nataka
Kumekucha.
Naichapa pale.
niingie kwenye suti jamani.
Tuvae sare sare.
Au mimi suti haitaonekana dada?
Dadangu. Hapana wewe utakaa.
Nitakaa vizuri.
Wewe una mwili wewe si unajijua huku bara huku pwani.
Umeona eh?
Kitu kikatai.
Afuka sio bara na pwani. Kwa mambo yatakuwa ng'ari ng'ari.
Ng'ari ng'ari kabisa.
Jamani, kwa hiyo kwa la kumalizia.
Okay. La kumalizia, nawakaribisha sana vituo vyetu vya tiketi. Tumetangaza kila siku, lakini unaweza kupita kwenye peji zetu za Instagram za Moni Chereko, za Kimama, za Dasakina, utapata kujua.
Na ninaweza kuwatajia pia kidogo ya Nacharo Ladies Point, Sinza na Mikocheni.
Yes. Ndio. Ndio.
EPK Product yuko Mwenge, Sabra Mami Brand yuko Magomeni, Tatam Correction yuko Magomeni, lakini pia Reima yupo Barakuda Tabata, lakini kuna Salma Kova Ilala.
Ndio. Tabata. Ndio.
Kwa hiyo sehemu zote hizo wewe,
Ndio. Kuna Mama T Makumbusho.
Ndio.
yes, Madam T
Aha.
Wote hapo
Madam T.
Makumbusho unapata
unapata tiketi safi.
Tiketi.
ticket.
Lakini pia unaweza ukanipigia mimi simu direct nikakupa ya kwangu bila wasiwasi, tena kwangu kwa punguzo.
Ndio, ndio.
Ndio sasa,
Kwa punguzo mambo yakawa mazuri, yakawa safi kabisa. Tuna lolote lile.
Mimi naomba niwashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono mpaka leo, lakini wasikose kuja pale Jack Hall, Mbezi Beach, mambo ya ushuani na Uswahili kidogo, lakini elimu, burudani, kula, kunywa, tunatoka
Mambo yanakuwa safi.
yani kwenye
barabara.
Tanga, Kigoma, taarabu, mambo
swala la kula
Vyote vipo.
mengine tutajiachia. Vijora pia utavipata kwa mtoto wa Mama Sakina, binti walioka Mrs. Mfaume, utakuwa navyo pale. Mambo yawe pambe.
tena pambe ng'ari ng'ari,
Ng'ari ng'ari.
Habari still hot.
yes, Bundu liko yani pale, ukitoka pale Dawifi na kuongezea, sio tunatoa mikosi kwenye meza.
Tutakuwa pale Bundu liko. Tunatoa mikosi, tunatoa nuksi.
Katika meza yangu hiyo kuna meza pale imeandikwa King Mama, kuna mavumbazi mama, kuna sijui mamilonge, kuna mamiziwa ziwa, kila kitu, mabundu dada, sijui mavitu gani, yote yote ya kuondoa mamikosi yatakuwepo pale.
Ndio. Mabundu dada. Ndio. Tutakuwa nayo.
Watu wanaondoka wapi?
Wanaondoka wapi?
Tunaondoka wapi?
Unapewa bure, ni bure.
Kumbe bure.
Na tumesema kwamba tunaanza mwaka upya.
Upya. Tukutane jamani Jackie's
Hall.
Hall Mbezi Beach Africana 20 mwezi wa 12.
Hall Mbezi Beach tarehe 20. Mama watatu hapo utatukuta pale, pisi tatu kali sana sana. Tukiwa tumependeza kweli kweli, na wengine wako kibao kibao kibao.
Yes. Mashallah, mashallah.
Tutakuwa na wana madini hatari, hatujataja wote, na utawakuta pale.
Ndio.